Mwili wa mwanariadha kutoka Uganda Rebecca Cheptegei unaondolewa kutoka kwenye makafani ya hospitali ya rufaa ya Eldoret kusafirishwa nyumbani kwao kwa mazishi. Mtazamaji, ni kwamba kifo cha Cheptegei kimeibua hisia kutoka kwa wanariadha haswa wa kike ambao wanateta kuhusu mauaji ya wanawake. John Wanyama naongea naye hivi sasa. Nimeona jana kupitia mitandao ya kijamii mabango wakipitisha ujumbe wakisema hata wao wana haki za kimsingi na vitendo hivi vya unyama dhidi yao vimewachosha. Hali ikoje hivi sasa wakati mwili huo ukiondolewa katika makafani hiyo?
Naam, Rashid, ni hali ya huzuni na wingu la simanzi limetanda katika jiji hili la Eldoret, pale ambapo kama mpiga picha wangu anakuonyesha pale, wanariadha, ndugu jamaa na marafiki wameweza kufika katikati mwa jiji la Eldoret tayari kuanza msafara huu kuelekea katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi, pale ambapo mwili ama mabaki ya mwili ya marehemu mwenda zake Rebecca Cheptegei uliwekwa katika hifadhi ya maiti pale, na wako hapa tayari kuandamana katika jiji hili la Eldoret kupinga yale yote ambayo yalifanyika kwa mwanariadha huyu. Wanadada wanasema kwamba haifai na hakuna yeyote ambaye anafaa kuuawa kwa vyovyote vile. Watu wazungumze kama kuna tatizo. Dadangu, unaitwa nani jina lako? We ni dada ya Cheptegei, mmefika hapa siku ya leo, mwili unatolewa, mnaupeleka wapi? Wengi wangependa kujua.
Kwa majina ni Evelyn Chelangat. Mwili tunafikisha nyumbani alafu ipite iende Uganda.
Hiyo siku Cheptegei akiteketezwa moto, ni wewe ulikuwepo, uliona kenye kilifanyika?
Nilifika kama alikuwa amepelekwa hospitali, nilikuwa nafuata tu nyuma.
Watu wangependa kujua mwili huu ukitoka hapa unaenda nyumbani kule Uganda moja kwa moja ama mnampeleka kwanza Trans Nzoia ndio uweze pengine kusafirishwa kesho?
Wanapeleka kwanza nyumbani leo, akae kama 30 minutes ama 1 hour ndio aende. Hawezi lala nyumbani.
Cheptegei polisi ama alikuwa nani kule Uganda kando na ukimbiaji?
Alikuwa ofisa wa polisi. Na kukimbia pia.
Alikuwa afisa wa polisi ami ama polisi wa kawaida?
Alikuwa mkubwa wa wanajeshi.
Naam, pole sana dadangu. Rashid, tuzungumze na wanariadha hapa, njoo hapa Tirop, tuzungumze kwa manufaa tu ya mtazamaji. Unaitwa nani? Vitendo hivi vya kinyama, Tirop.
Kwa majina naitwa Viola Chepto Lagat. I'm the founder and the chairperson Tirop Angels. Leo tumeungana hapa kwa sababu ya kupay our last respects to Rebecca and to support the family as they remove her body from MTRH Hospital. We are very sad that we are here again because of gender-based violence, and especially knowing how Rebecca lost her life in such a vicious way, a very painful death. We are here to mourn with the family, and also us as athletes, we are here to comfort ourselves, and then we'll regroup and get back to working towards ending GBV.
Viola, wewe kama mwanariadha, tumempoteza Agnes juzi, tumempoteza Muthoni juzi. Vitendo hivi vitaendelea hadi lini?
Hiyo ndio swali kubwa ambayo sisi wote inafaa tujiulize. Tunakubali hii endelee kwa miaka ngapi before we end it? How long are we going to allow gender-based violence to take so many lives before we say it's enough? Today here as athletes, we are here to say enough is enough. We are tired of burying our sisters, our friends, our colleagues because of GBV. We are tired of communicating and nobody is saying anything about it. I would like first of all to say, starting from the Ministry of Sports, you have to sit down with us and come up with a roadmap on how to end GBV, because it's not business as usual. Our women are dying every single day. If we were to line up with all these banners, starting from Agnes to Damaris, to Muthoni, to now Rebecca, we have so many women in between. From when we lost Agnes to today when we have lost Rebecca, we would have banners stretching all the way to MTRH. So we want to say enough is enough. We are tired of burying our sisters and friends. Kabisa, hii kitu tunataka iishe. Leo ikwe ya mwisho. This should be the last one. We lit candles yesterday just to say hii imeisha hapo Iten. Tulisema imetosha. Athletes tumesema as athletes community, men and women, tumesema imetosha. Now we need the support of the community as well. Mwache kukondon. Mnaona mtu anauawa, mnaona mtu anachomwa na nyinyi mnanyamaza. Mbona watu hawaongei? Majirani, nyinyi kama mnanyamazia nini maneno ya GBV?
Hata nyinyi mnafaa mkuwe held accountable because Rebecca could have been saved if somebody had actually tried to save her. So as a community, I want to say shame on those who did not help Rebecca. And as of now, we will make sure wale wenye hawasaidii victims of GBV, munaweka kwa video tu, muonekane huko social media, hamsaidii mtu, mnasema it's a police case, mtakuwa held responsible. That way this comes to an end.
Naam, Viola, swali langu la mwisho kwako. Kuna wanariadha wengi mbali na kina Agnes na Rebecca ambao hapa Kenya wameumia, wamepoteza mali zao. Ni wangapi hivi?
Oh my God, athletes when you lose their lives and then their properties, their sweat and tears, everything yenye wali earn through their careers, there are so many. But then athletes are quiet because they don't feel that they have the support of the community. Who are they running to? We only have Tirop Angels. Now we have organizations like NG and Femicide Kenya. They are also here to support us. And it's okay. We want all of us to come together. Tunataka watu wakiongea huko kanisa, tunaongelea, tuna preach mpaka ku NGBV. Politicians wakiwa huko parliament waongelee ku NGBV, otherwise hii haiwezi kuend. Na tunataka hiyo mali ambayo imechukuliwa kwa athletes wenye wali earn through their sweat, tunataka LSK watusaidie, twende kotini turudishe mali wenyewe. Hatuwezi kulet our athletes to lose their lives, to lose their property because ya watu wenye wanataka kukaa chini, hawataki ku work hard. It's enough. We are done with that. Yeah.
Asante sana Viola. Dadangu, kwa majina waitwa nani?
Kwa majina naitwa Mercy Jepkurui, nominated MCA wa Uasin Gishu County. Yeah.
Naam. Visa hivi ambavyo ni vya kinyama dhidi ya kina mama ama vita ama mauaji ya kijinsia.
Tumekuwa na mengi yakitendeka huu mwaka. Ni juzi tu tulikuwa na 42 bodies pale Kware slums. Ni January pia tulikuwa kwa street same same, tulianzia hapa tukiteremka tukisema ya kwamba we want to end femicide, na tumerudi hata mwaka haijaisha, serikali haijafanya kitu. Yes.
Naam, asante sana Rashid, sina muda tu, lakini wako wengi ambao wanariadha wangependa kuzungumza. Wanasema kwamba wamechoshwa na vita ama mauaji ya kina dada, hususan wale ambao ni wanariadha ama mwanadada yeyote yule ama mwanamke yeyote awaye yule katika taifa hili. Wanasema kwamba si vyema yeye kutendewa unyama wa mauaji wala au hata kupigwa. La, sasa wanaita pengine wanataka viongozi wanaume wote waje pamoja kukemea vitendo hivi ili akina dada zetu basi Rashid wawe salama mikononi mwetu. Kwako studio.